Kutokea hapa katika viwanja vya shule ya John Merlin jijini Dodoma limefanyika bonanza la bunge linaloitwa Bunge Bonanza, ambapo wabunge na watumishi wa bunge wameweza kushiriki michezo mbalimbali na hatimaye baadaye washindi wakaweza kupatikana. Mgeni rasmi amekuwa ni Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa. Baada ya kufanyika na kutamatika kwa michezo hii, aliweza kuzungumza pamoja na kuweza kutoa zawadi. Lakini pia mwingine ambaye amezungumza ni Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson, wakizungumzia kuhusiana na bonanza hili.
Mara kadhaa tunapoanza session za bunge tumekuwa tunakumbushana waheshimiwa wabunge kushiriki michezo ambayo inawezesha mwili wetu kuufanya kuwa na uwezo wa kushiriki matukio mengine ya kimwili. Hii ni pamoja na kazi kubwa mnayofanya ndani ya bunge, lakini ziara nyingi mnazozifanya. Ukishafanya mazoezi unakuwa uko tayari kushiriki ziara zako zote. Mheshimiwa Spika, umegonga mahali pazuri sana kutuanzishia bonanza, kwa sababu kwa nature ya majukumu yetu sote, watumishi pamoja na wabunge pamoja na baraza la wawakilishi, tunatumia muda mwingi sana kukaa kujadili mambo kupitia vikao vyetu ndani ya bunge. Lakini michezo kwetu sisi wabunge ni muhimu zaidi, kwa sababu hii inatufanya tuwe na afya bora wakati wote. Na leo hii baada ya hapa, kila mmoja ataprove hili kwamba baada ya ushiriki wake ameweza kuona mabadiliko ya mwili wake na kwamba ana uwezo sasa wa kwenda mbali zaidi. Hata ukiamua kufanya mazoezi kuanzia leo ya kutembea, utatembea kwa umbali mrefu. Kwa hiyo michezo hii inatufanya sisi tuwe na afya bora zaidi. Lakini mbili, leo tumeweza kukutana hapa na tumechangamana. Tuko wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini tuna wabunge wenzetu kutoka Baraza la Wawakilishi. Kukutana kwetu hapa tunafahamiana. Na leo tumekuja hapa tumekuta uongozi wa shule St. John's na walimu nao wameshiriki na sisi, tumefahamiana. Na wale wote ambao wametamani kuja kuona mwenendo wa mashindano haya tumefahamiana nao. Na tumepata fursa pia kukutana na vijana wetu wanafunzi wa shule hii ambao tuko nao hapa. Jambo hili linaongeza uelewa wa mtu mmoja mmoja, lakini kufahamiana. Kwa hiyo kwenye michezo, moja kati ya faida kubwa tunayo ni furaha, lakini pia urafiki, lakini pia na undugu ambao tunaujenga kupitia michezo yetu. Faida nyingine ambayo pia na leo tumeiona ni kuongeza vipaji za kucheza mchezo wenyewe. Tulipoanza tumezindua netball, tumeona wachezaji wa netball wenye uwezo wa kuzuia, wenye uwezo wa kutoa pasi vizuri, lakini wafungaji tumewaona. Kwa hiyo kupitia uchezaji wa netball kila siku tunaweza kuwa na timu bora kabisa netball. Tumeenda kwenye football nako tumeona. Tumekuta watu wana miili mikubwa, vitambi, lakini wamemudu kucheza na wanaonyesha kabisa kwamba wakipata mazoezi watakuwa wachezaji wazuri zaidi. Lengo hapa ni kuongeza kipaji. Vile vile kwenye basketball, uvutaji wa kamba, sikujua kama uvutaji wa kamba nao una mbinu zake za kushinda. Nimeona wakati fulani timu ya watumishi ikiwashinda wabunge, ikarudiwa tena wabunge wakaifunga timu ya watumishi, na maboresho aliyeshinda huyo sitaki kumtaja, lakini ameshinda kwa mbinu. Kwa hiyo uwezo wa kuvuta kamba nao sio kuvuta tu, nako unaongeza vipaji vya mtu mmoja mmoja, lakini na kundi. Kwa hiyo vipaji ni sehemu kubwa ya faida ya mchezo huu, ya michezo kwa ujumla. Lakini iko faida ambayo iko ya jumla, haitugusi sana sisi, lakini pia unapozungumzia michezo huwezi kuacha manufaa ya ajira kwa wanaoshiriki. Haya tumeona kwenye michezo mingine, tumeona kwenye mchezo wa basketball, na mwaka jana walikuwa Tanga, vijana wengi waliocheza basketball naambiwa wamepata kusajiliwa na timu za Mombasa jirani. Lakini mpira wa miguu ambao leo ndio unaonesha faida hii kubwa zaidi, tumeona vijana wetu wengi wanacheza timu za ligi kuu. Kwa hiyo hili nalo lina faida kubwa. Pamoja na haya yote, michezo pia hapa nchini imewekewa msisitizo mkubwa, na kwa bahati nzuri sana leo taifa letu tumepata viongozi wakuu ambao Na wao pia wameitambulisha michezo kuwa ni sehemu moja muhimu. Na tunapozungumza haya hatuwezi kuwatamka na kuwashukuru wachezaji wetu nambari 1 na nambari 2. Na mchezaji wetu nambari 1 ni Mheshimiwa Samia, Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye amejipambanua kupenda michezo, kuunga mkono na pia kusupport, pia kutoa msaada kwa vikundi mbalimbali vinavyoshiriki. Tumeona timu za mpira wa miguu wanawake, walemavu zilizokwenda kushiriki mpaka kombe la dunia zimeungwa mkono sana na rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Tumpigie makofi na yeye. Lakini pia tumeona mchezaji nambari 2 Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, ameunga mkono michezo, lakini pia amejitoa yeye mwenyewe kuhakikisha kwamba michezo hii inasimamiwa kwa viongozi kwenda kushiriki. Tumemwona alivyoshiriki vizuri kwenye mashindano ya Mapinduzi, Kombe la Mapinduzi ambayo limeisha wiki mbili zilizopita. Yeye mwenyewe alikuwa mstari wa mbele kuhudhuria kwenye michezo ile, lakini tumeona msisitizo wake, tumeona udhamini wake. Hakika viongozi wetu hawa wawili wametuonyesha njia ya kushiriki kwenye michezo. Tuwapigie makofi viongozi wetu wote wawili.
Mimi ni Emmanuel Charles, viwanjani nasomeka kwa jina la Top Scorer Futa, jezi nambari 7 mgongoni. Nyuma ya kamera ni The Sports Lady Deborah Mnisi, kutokea hapa katika viwanja vya shule ya John Merlin jijini Dodoma.